Yes, mtazamaji, kama unavyojua Bongo Flava Honors imeandaliwa na Sugu, The Lil Jongwe. So yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye Bongo Flava Honors, why ameanzisha na why inaendelea, lakini wasanii ambao wanawateua anachukua vigezo vipi? Hiyo tunawasikiliza hapa. Tuko naye hapa, unakwenda kumsikiliza yote ambayo atazungumza. Kocha ukusini, utazame mwanzo mpaka mwisho and then uweze kupata kile ambacho amekizungumza Sugu kuhusiana na Bongo Flava Honors. Heshima kwa wakongwe, yani hii wanaheshimishwa wale wasanii wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini pia mpaka saizi bado wako kwenye chat of course. So twende wasikilize. Okay, tuko na Lil Jongwe, tuzungumze bwana kidogo siku ya leo. Mara nyingine tena tunamuona Mr Nice anakuja kupokea tena kutoka kwako Bongo Flava Honors. Tuzungumzie siku ya leo, lakini pia utuambie kwa nini yeye tena siku ya leo.
Kama nilivyosema, kuna namba ya artist ambao wanatakiwa waheshimishwe kwenye ile jukwaa. Wako wengi kwenye lineup, wanaweza kufika miaka 3 kwa sasa hivi. Kwa hiyo nani anaanza, nani anafuata, huo ni utaratibu tu ambao unakuwa unaendelea kwenye Bongo Flava Academy, kwa sababu tunayo academy ambayo ndio inasimamia kupanga kwamba nani afate kwa vigezo ambavyo sasa hivyo ni vya ndani. Unajua ukiweka kila kitu nje sasa utaondoa ile excitement, si unaelewa? Yeah.
Okay, so utofauti wa Bongo Flava Honors season 1 na season 2 ambaye ni Bongo Flava Honors season 2 ya sasa hivi ni nini?
Kwanza tumeboresha, tumeendelea kupata partners. Unaona John Walker nao wako na sisi, kwa hiyo maana yake ile quality ya show itaenda kuboreka zaidi. Lakini pili ni season 2 kwa sababu tunaenda annually. Kwa hiyo tulianza mwaka wa kwanza tukaufunga, ili mwanze fresh lazima amwezi tu kuendelea, lazima muweke categories. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye category 2.
Okay, so mimi nitaongelea your drip this evening. Mjana unapiga close up. Imecost shilingi ngapi? Naona umevaa miwani Prada. Kingine, what's your drip like?
Is it poetry?
Tuambie.
I don't remember. I don't remember. Kwa sababu sio kila kitu unanunua, vingine vinakuja kama zawadi. Kwa hiyo hivi most of these vitu nilivyokuwa navyo hapa vilikuja kama zawadi. Yeah.
Taita, tuambie labda pengine ni kipi hasa ambacho umekilenga, kwa sababu kila mtu anapoanzisha kitu huwa ana lengo kubwa. Hujatuambia lengo kubwa hasa ni nini ambalo limesababisha Bongo Flava Honors kila siku unawaheshimisha. Pengine kuna project ambayo baada ya hapa maybe inakwenda kufanyika au vipi?
Lengo ni kupreserve history. Unajua hakuna future bila past. Kwa hiyo lengo hapa tuliona kwamba tunasahaulika. Wakongwe wanasahaulika. Kwa hiyo ukishasahau wakongwe, ukishasahau historia, ina maana hiyo kitu itapotea tu, utake ustake. Na ukizingatia kwamba mziki unakuwa sana saizi, ladha nyingi za kigeni zinaingia. Kwa hiyo tusipokumbushana na kupreserve tulikotoka, tutasahau kabisa na tutapotea kabisa. Kwa hiyo nia ilikuwa kwanza kuwapa jukwaa wakongwe ambao walisaidia kujenga hii barabara ya Bongo Flava mpaka hapa ulipofika. Tumeona tuwape platform ili tuwaheshimishe watu wajue mchango wao. Lakini pili kuwapa wale watu wa Golden Era mashabiki ambao hawakuwa na sehemu ya kupata ladha kama hizi, waje na wapate ladha, wapate burudani na wawasikie wasanii wale ambao watawakumbusha mambo mbalimbali katika makuzi yao, kwa sababu wako watu ambao wako hapa leo ni bosi fulani, lakini wakati Mr Nice ana hit na Kikulacho alikuwa labda darasa la 6.
Sasa, umezungumza kwamba wakongwe wanasahaulika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Labda shida iko wapi bla zangu?
Ni utamaduni tu wa kutunza historia, kwa sababu kinachotakiwa ni kutunza historia. Watu wapo bado wana energy, wanaweza kufanya show classic kabisa kama unazoziona show tunazozifanya pale. Kwa hiyo tufike mahali tuweke utaratibu wa kutunza kumbukumbu za watu wetu. Kwa hiyo sisemi kwamba wamesahaulika hawapewi sijui nini hawapewi nini, wamesahaulika nafasi zao, heshima zao na nini walikifanya, kwa sababu kwa wale wanaojua mchango wa mtu kama Mr Nice, Mr Nice alikuwa mkubwa kuliko dunia. Unaona sio? Mr Nice alikuwa ndo msanii wa kwanza Bongo kuzunguka Afrika yote. Tutasoma historia yake pale. Sasa hivi Mr Nice alikuwa msanii wa kwanza kutumiwa private jet kwenda kufanya show Komoro, Zambia, wapi, lakini hivyo vyote vimesahaulika. Na ubaya wa kusahaulisha vitu kama hivi, ina maana tunapoteza role models, na ukipoteza role models unakuwa unakata matumaini Kwa vijana wanaokuwa. Lazima vijana wawe na role models wa kuwafuata, wawape matumaini kwamba tunataka kuwa kama yule. Sasa Mr. Nice amefanya vitu vikubwa sana kwenye mziki, lakini kumbukumbu zake haziwekwi sawa sawa. Maana yake ni kwamba hasara sio kwake, hasara hata kwa vizazi vijavyo.
Okay, Sugu, mimi
Tutegemee nyimbo mpya kutoka kwa Sugu in 2024?
I don't know, sometimes mimi nafanyaga hivi vitu tu kutokana na mazingira akija, lakini for now, hebu kwanza tu enjoy Bongo Flava season 2. Thank you.
Okay, tunaomba tumalizie na hii pongezi ambazo unazitoa kwa wasanii wa saizi. Umesema kuhusiana na wasanii wa zamani kwamba walikuwa wamepotea, lakini tumeona Marioo alikuja kwa role model wake ambaye ni Mr Nice akatoa ngoma naye ambao ni Shisha, of course ikaenda vizuri. Lakini pia tumeona leo usiku, mimi usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz ametoa na Mr Blue na akidai kwamba ni role model wake. Pengine una lipi la kucomment hapo kuhusiana na wasanii wa saizi ambao wanaonekana kuwanyanyua sasa wasanii wa zamani, hususan Diamond na Marioo?
Nikiwa straight ni kwamba maybe hii activity ni part of the reason why wanawakumbuka. Kwa hiyo hii inafanya mambo mengi sana. Kuna watu wanasema inabidi tufanye research, kwa sababu kuna watu wanasema toka tuanze Bongo Flava Honors hata rotation ya mziki wa zamani kwenye media imeongezeka. Yaani sasa hivi kutembea kusikia nyimbo ya Sugu anakuita nini sio moto chini au nini ina rotate kwenye radio station kubwa ni kitu cha kawaida kama pale katikati. Kwa hiyo hii kitu inafanya mambo mengi sana zaidi ya kwa msanii mwenyewe, lakini hata kwa industry nzima na kwa jamii wanaopenda muziki. Asanteni sana, ngoja nikafanye kazi.
Shukrani sana.